Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale sio Waislamu, tunaendeleza mada ambayo inasema kwa nini wakati mwingine waganga wanapatia katika ramli zao. Kwa nini wakati mwingine waganga wanapatia katika ramli zao? Hii ikiwa ni namba 4 ikielimisha juu ya namna gani hawa waganga wanapatia katika ramli zao. Tulisema katika zile zilizotangulia kwamba hawawezi kupatia isipokuwa kwa msaada wa jini. Jini ndiye anawawezesha kupatia, bimaana wao kama wao hawawezi kupatia isipokuwa wanasaidiwa na viumbe hawa majini ambao pia hawawezi kujua ghaibu, kwa sababu mwenye kujua ghaibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amesisitiza katika ndani ya Qur'an katika maneno yake yeye mwenyewe akimthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulinukuu baadhi ya aya, lakini Allah amesema kwa ushahidi pia zaidi. Allah amesema katika sura ya 27 aya 65, Allah amesema qul, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hii ni katika surati An-Naml aya ya 65. Allah amesema, waambie hakuna aliyoko katika mbingu na ardhi ajuae ghaibu, bimaana yaliyofichikana, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yani Allah anamthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie kwamba hakuna aliyeko mbinguni na ardhini anajua ghaibu isipokuwa ni Allah subhana wa ta'ala. Kwa hiyo utaona kabisa hata malaika hawawezi kujua ghaibu, hata majini hawezi kujua ghaibu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hawezi kujua ghaibu. Na Allah akithibitisha pia katika ndani ya Qur'ani katika sura ya 7, katika sura Al-A'raf ama sura ya 7 aya 188, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kauli hii akimueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akieleza hali halisi ambavyo yeye alivyo na ambavyo hawezi kujua ghaibu. Allah amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaghfartu min al-khairi wa ma masani su'i. Mtume sallallahu anasema, Allah anamwambia Mtume sallallahu anasema, walau kuntu a'lamu al-ghaiba, lau mimi ningejua mambo yaliyofichikana, mambo ya siri, lastaghfartu min al-khairi, ningejikithirishia kufanya ningejiwekea mazuri mengi. Yani angejipendelea Mtume salama akajiwekea akajizidishia mazuri. Anasema wa mamasania suu, na nisingekutwa na mambo mabaya, nisingekutwa na madhara mimi kama ningejua ghaibu. Na kweli kwa kuthibitisha, unaona Mtume salama alikutwa na masaibu mengi sana. Mtume salama alirogwa, Mtume salama alipewa sumu, Mtume salama vitu vingi alifanyiwa, lakini anasema yeye mwenyewe angelijua ghaibu, kwanza angejizidishia khairi na pia asingekutwa na madhara ya aina yoyote, lakini kwa sababu hakujua ndio maana alikuwa akikutwa na madhara kama hayo. Aya inaendelea nasema, in ana illa nadhirun wa bashiril qaumi yu'minun, na mimi sio chochote ila isipokuwa mimi ni muonyaji na mtoaji wa habari njema kwa watu wanaoamini. Kwa hiyo unaona Mtume sana anasema yeye hajui chochote isipokuwa yeye ni mfikishaji tu wa habari, na yeye anasema angelijua ghaibu angejizidishia mema mazuri, alafu pia asingekutwa na madhara ya aina yote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale wasio Waislamu, sisi Waislamu lazima tunathibitia, lazima tufuate haya ambayo ni Allah ameyasema, lakini kupitia kwa kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni mambo ambayo wewe ukipinga haya umepingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukipingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na umpingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi umekufuru, yani bimaana wewe ni kafiri. Kafiri ni mtu aliyepinga maneno ya Allah, aliyepinga maamrisho ya Allah na aliyepinga mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio kafiri. Sasa unapokuwa kafiri, basi ujue wewe njia yako ni motoni, na Allah tuepushe sana na huo moto. Tujitahidi sana tuyaitikie haya ambayo tunakuelimisheni. Usilazimishe sana. Ukilazimisha mambo haya ukadumu nayo wewe mwenyewe, sisi tushafikisha ujumbe umefika, na Allah kisha tuandikia, malaika wamesha noti, wameshaandika, na wewe uliyesikiliza pia malaika wamekwisha kuandikia. Yani ni ushahidi kamili ambao huwezi kukwepa siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza kwamba viumbe hawezi kujua ghaibu isipokuwa ni yeye, katika sura pia ya 34 aya ya 14. Allah amesema an law kanu ya'lamu al-ghaiba ma labithu fihi al'adhabu muhin. Katika hiyo ni katika surati 7 aya ya 14 kama tulivyosema. Allah amesema kama wangelijua ghaibu wasingelikaa katika adhabu hiyo idhalilishayo. Yani Allah anathibitisha hawa majini kama majini ni katika wakati wa mfalme Suleiman, kwamba hawa majini lau wangelijua ghaibu basi hawa majini, anathibitisha katika, anasema lau wangelijua hawa majini hawa basi wangelijua ghaibu wasingelikaa katika adhabu hiyo. Kwa hiyo Allah anathibitisha kwamba hata majini hawa hawajui ghaibu, hawajui ghaibu kabisa. Na utaona kabisa Allah namna gani kawapa uwezo manabii walivyokuwa na uwezo, kina Suleimani akiweza kuzungumza na wadudu, kitu ambacho majini hawawezi, akiweza kutiisha upepo, akiweza alijua mambo mengi na Suleimani, kitu ambacho majini hawajui kabisa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akithibitisha kabisa kwamba hawa ni viumbe tu, malaika pia ni viumbe tu ambao pia hawajui ghaibu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah amethibitisha hivyo kwamba waambie Muhammad sallama la ya'lamu man fi samawati wal ardi lighaiba illa Allah, hakuna anayejua aliyoyote aliyoko katika mbinguni na ardhini anajua ghaibu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kukubali haya, eti wewe umekuwa tabibu, eti umekuwa mtazamiaji, eti wewe ni mtu wa kutazama, ni mtu ambaye umesifiwa sana kwa kujua ghaibu, umepata pesa nyingi, yani wewe umepingana na haya yote ambayo Allah ameyasema katika ndani ya Qur'ani na akimpa maelekezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na Uislamu wako ni Uislamu ambao hauna tija mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba tunaelimisha watu wajue ni kwa nini mnapatia nyinyi waganga, lakini pia tunakupeni usia nyinyi waganga ambao nyinyi matabibu ambao mmedumu na kazi hii ya kupiga ramli, nyinyi muangalie sana, nitamchukua tahadhari na amueni tu kubadilika. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa na Allah, na Allah amethibitisha. Pia anasema Mtume sallallahu anasema Rasul sallallahu anasema ilikwenda tume kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yani watu maalum walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wametumwa na hawa watu wabaya makafiri hawa, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakadhani kuwa yeye ni katika wanaojidai kuwa kujua ghaibu, kujua mambo ya ghaibu. Sasa wakamficha kitu mikononi mwao na kumuuliza, tuambie kuna kitu gani? Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi si kuhani, sio mwaguzi na sio mtabiri, na wao wataingia motoni.
Mtume sasa anawaambia wale watu wanakuja na kitu mkononi wamekificha, kwamba yeye sio muuguzi, yeye sio kuhani, yeye sio mtabiri. Lakini anasema na hao wanaofanya hayo yote, hao wote wanaofanya wenye sifa hizo, Mtume sasa anasema wataingia motoni. Kwa hiyo endeleeni tu kufanya hizo kazi, lakini sisi lazima tuwaeleze ukweli. Hakuna ujanja ujanja kwenye hili. Yaani ukidumu na ujanja ujanja kwenye hili, kazi yako ni kutazamia watu. Haya, katika maisha ya dunia utafaulu, lakini akhera unakwenda kufeli kuliko kubaya, na unakwenda motoni. Allah pia waongoze ninyi wote ambao mnadumu na kazi hizi. Kumsadiki mwaguzi ni ukafiri. Yaani ukamkubali kuhani, ukamkubali mganga, ukamsadiki juu ya yale anayosema unayosema ni ukafiri. Na Uislamu haukupiga vita makuhani na wadanganyifu tu, hapana. Bali vile vile wale wanaokwenda kwao kuwauliza na kusadiki mazingaombo yao na upotevu wao, pia Mtume sallallahu amesema pia na wao watakuwa wamepotea. Anasema Mtume sallallahu, man ata araf fasalu an shay'in fasaddaqahu bima qala lam tuqbalu lahu salatu 40 yawma. Mtume sallallahu anasema atakayekwenda kwa muuguzi, bimaana akaenda kwa mganga akamuuliza juu ya jambo lolote kisha akamsadiki aliyoyasema, Mtume sallallahu anasema akamuuliza na kusadiki yale aliyosema, Mtume sallallahu amesema azitokubaliwa sala zake ndani ya siku 40. Lam tuqbalu lahu salatu 40 yauma, haiwezi kukubalika, azikubaliki huyo mtu sala zake siku 40. Kwa hiyo nyinyi ambao mnafanya kazi hizi na mnajifanya mnasali, wengi mnajisamisha na Uislamu na basi unaona mtu anasali sala tano kweli kweli, lakini mtu haramuli, ni mtu akupigiwa simu na kutazamia watu, maskini huyu hana sala. Sasa wewe ukimtazamia mmoja tu, mmoja tu ukamtazamia siku 40 sala zikubaliki. Umetazamia watu wangapi kwa siku? Umetazamia watu wangapi kwa mwezi? Kwa wiki? Umetazamia watu wangapi kwa mwezi? Umetazamia watu wangapi kwa mwaka? Sasa una amali, una matendo gani, una sala ngapi hizo mpaka zilizokubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakati ukitazamia mara moja tu kampa mtu taarifa zake, tayari siku 40 sala zako hazikubaliwi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana na mambo haya. Fanya maamuzi tu. Fanya maamuzi, urudi kwenye tiba ya kisheria. Allah atakuhifadhi na Allah atakupandisha daraja na utafanya mambo makubwa bila kuwa na bila kutazamia watu. Lakini usipofuata haya, shauri yako, utakuwa umejipeleka mwenyewe katika mambo mabaya ambayo maisha ya dunia hapa ni mafupi, muda wote utaondoka. Unaondokaje sasa wewe ambaye kazi yako ndio hii, umedumu na kazi hiyo? Unaondokaje bila sala Muislamu? Unaondokaje? Na pia Mtume amesema, man ata kahina fasaddaqahu bima qala qad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam anasema yeyote mwenye kumwendea kuhani na akamkubalia alichokisema amekufuru yote ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia ukafiri huo, ukafiri mbaya kabisa. Unapopinga yote aliyoletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yetu sisi, basi wewe ina maana bimaana wewe sio Muislamu, bimaana wewe ni kafiri kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maelezo haya, katika hadithi hii, wewe ni kafiri. Sasa unapokuwa kafiri, makafiri Allah amewaandalia moto wa jahannam. Kwa hiyo ukidumu na kazi hizi, wewe umejichagulia kwenda katika moto wa jahannam. Kwa hiyo tujitahidi sana, tufanye maamuzi ya kuhakikisha tunaacha upotovu huu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tabibu ambaye unafanya tiba za hivi, jaribu tu kuacha, jaribu kuacha, na ukinisikiliza haya, unavyonisikiliza malaika wako wamekuandikia. Ukilazimisha siku utatoka duniani, Allah atakuonyesha video hii, atakuonyesha video hii na utajuta sana. Ndio utaona wengi anapotaka kufa analia, anajuta, machozi, analia kweli kweli. Allah anamuonyesha video ya yale ambayo yeye amedumu nayo na ujumbe wa Allah ukimfikia, lakini yeye akiwa na kaidi na anaendeleza upotovu wake. Kwa hiyo chukua tahadhari, tunahusia watu, tunafundisha watu juu ya ukweli ya namna gani wanaganga wanapatia, lakini pia kuwahusia wale waganga wenyewe. Ujumbe ni kwa waganga wenyewe, ni ujumbe ni kwa wale ambao pia wanakwenda kwa waganga kwa ajili ya Tazamia, utaona mganga mwenyewe Allah amemsema ataingia motoni, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsema ataingia motoni, lakini pia na wale wenye kwenda pia ndio hivyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukienda kwa mganga ukamkubali, basi ndio hivyo, sala siku 40 unakuwa huna sala zako. Unaona sasa, bila kuwahusia haya, kwa maana mtasali sana, lakini kwa Allah mtakuwa hamna sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema uongo, hawezi kusema urongo. Kwa hiyo Mtume Allah pia Allah anathibitisha katika sura ya 6 aya 50 kumthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu kwamba yeye hawezi kujua ghaibu. Allah amesema, qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaibi wala aqulu lakum inni malaku in tubi'u illa ma yuha ilayya. Sura al-An'am aya ya 50. Allah amesema, sema e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sikwambieni kuwa nina hazina za Mwenyezi Mungu. Qul la aqulu lakum indi khazainullah, sema waambie, sikwambieni kuwa nina hazina za Mwenyezi Mungu, kwamba yeye hawezi kumiliki hazina. Yani hazina ni mali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ziko nyingi, lakini kwamba yeye hawezi kabisa. Yani pamoja na sisi tuliomo, Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kutumiliki. Kuna madini, kuna manini, kuna yote ambayo tumeyakuta duniani ambayo yanatunufaisha sisi wanadamu ni hazina za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajivua, anasema yeye hana hazina wala hawezi kuzihifadhi wala hawezi kuzimiliki, sio za kwake, ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala alamu lighaibi wala alamu lighaiba, wala mimi sijui yaliyofichikana. Haya ni maneno ya Allah. Wala aqulu lakum inni malaku, wala mimi siwaambieni kwamba mimi ni malaika. In tubi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa yale niliyofunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba wale ambao wanajifanya wanajua ghaibu ni watu wa ajabu kabisa. Kama Allah anasisitiza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hajui ghaibu, na atuambie sisi, atuthibitishie sisi kwamba hajui ghaibu. Sasa wewe leo sijui wewe ni nani, wewe ni sijui kiongozi, sijui ni shekhe, sijui ni nani. Wewe unaposema unajua ghaibu, unashirikiana na hao majini kupata taarifa zisizofichikana juu ya mtu. Wewe huoni kama na wewe umekwenda kinyume kabisa na Mtume. Sasa ndio anasema Mtume sana anasema mwenye kusadiki mambo haya faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru kabisa. Kwa hiyo unapokuwa mkafiri basi wewe ni mtu wa motoni. Kwa hiyo tufanye tahadhari sana. Usimchukie anayesema maneno haya. Kuna watu wengine unatoa mada kama hii, akiona anakuchukia. Ha, wewe unanichukia. Masahaba walikuwa wakifikisha ujumbe wa Allah wanajirekebisha muda huo huo. Sasa wewe unafikisha maneno kama haya afu unanichukia mimi. Mimi ndio nimeandika haya. Mimi ndio nimeshusha maneno ya Allah, nimeshusha mimi. Mimi nayasoma na yako kwenye kitabu ili tuyasome. Msafu au Mungu akutuletea msafu ufunikwe utunzwe ndani au usomwe tu Kiarabu watu wasitafsiriwe. Lazima tuzungumze haya. Lazima tuzungumze haya na tuwaeleze nyinyi ambao mnayatetea. Kuna watu wanayatetea kabisa haya. Tetea kabisa. Nakwambia utafuta sababu mbalimbali kuyatetea, myatetee, lakini nafsi zenu zinajua. Nafsi zinajua kwamba mnakosea. Itaqillah, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu anakataa, yeye wala sio malaika. Anakataa. Anakataa. Wala aqulu lakum inni malaku, wala mimi siwaambieni mimi ni malaika. Hey. Lakini anasema in tubi'u illa ma yuha ilayya, sifati mimi isipokuwa yale ambayo nimefunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu anajivua katika mambo hayo. Kwa hiyo nadhani nakuombeni sana. Leo nataka nizungumze habari ya namna gani pia wanaendelea kupatia hawa waganga, na kwa kuwa muda mwingi nimezungumza kuhusia watu waache watoke katika upotovu baada ya kunukuu aya mbalimbali na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazungumza kwa ufupi sana baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea watu wanapotea na kuamini kwamba waganga hawa wanapatia sana, ikiwemo katika mambo ya kutazamia. Kuna watu ambao Wamekuwa wakitazamia kwa njia ya shilingi. Mtu anapewa pesa, anachukua pesa kwamba yeye anatazama ile pesa na kwamba leta shilingi moja au anakuwa nayo, basi anakuwa anaiangalia, anaiangalia, alafu anakueleza habari zako. Yaani huo ni upotovu tu. Huyo mtu anashirikiana na jini tu. Kuna jini amechanjiwa kwenye mwili. Nilisema watu wa sampuli hizi pia lazima wanakuwa ni wachawi, au kama sio mchawi basi alichanjiwa na vitu, alichanjiwa jini katika mwili wake. Yule jini anamwezesha kuona. Kwa hiyo pale atajifanya kuona kwenye pesa, anaangalia shilingi hiyo, lakini macho yake ni shetani kwa kwenye mwili wake ndiye anamwezesha kutazama kile ulichonacho wewe kwenye mwili wako, kuzungumza na kile ambacho kiko kwenye mwili wako. Tulisema hivyo kwamba ni kwenye mwili wako ukienda kwa mganga una jini, rahisi kabisa kukupatia, kwa sababu yule jini yuko katika mwili wako, anampa taarifa jini wa mganga ambao wao wamemuita ni mzimu, wamemuita wao ni mzimu wake, kwamba ndio unamwezesha kuona. Wengine wanasema ngoja niwaulize wakubwa, wako wakubwa ndio watakuelezea. Wengine wamewaita walimu, wengine tu wamewaita mashehe wajinga sana, wanadhalilisha heshima ya ushehe. Eti majini wanaitwa mashehe, majini wameitwa walimu. Tabia mbaya kabisa hiyo, kudhalilisha dini yetu na kushusha nyadhifa za mashehe, unawashusha. Yaani umelinganisha wale majini wamekuwa kama mashehe wajinga tu, washirikina hao kwenye miili yenu, wanawapoteza na mtakwenda nao motoni kwa sababu walimwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo. Kwa hiyo huyu anatazama kwenye shilingi, huyu anakuwa anaangalia, anazungumza na kile kilichoko kwenye mwili wako. Kuangalia kwenye shilingi hii danganya tu, anakudanganya tu wewe. Kwamba anaangalia hapa kwenye shilingi alafu anakwambia. Anaangalia hapa kwenye shilingi alafu anakwambia. Hapana. Yeye yuko anazungumza na hicho kitu ulichonacho kwenye mwili, lakini kupitia pia hicho kitu ambacho amechanjiwa kwenye mwili. Kwa hiyo kuna hiyo maramuli ya kuangalia kwenye shilingi. Kuna wengine wana majitu jitu tu wameyatengeneza. Katengeneza lijitu eti akilifanya hivi, likifanya hivi, basi utachotaka kukifanya utakifanya kitakuwa na kheri. Akikifanya kikiwa hivi, basi hicho kitu hakina kheri, anakuzuia usikifanye. Huu ni katika upotovu mkubwa kabisa. Mkubwa kabisa. Hayo yote hayo ni katika upotovu, wanatumia majini tu hawa, wala hamna kitu kingine. Anapofanya hivyo basi ile dude linatengenezwa pale na jini, kwa sababu ni kitu utaona ataweka hivi chenye kinarudi hivi. Sasa unaweza kumpa, ni ana uwezo mkubwa sana. Kweli kitu amekiweka kikakataa. Hapana, yupo jini pale ndiye anamsaidia. Lakini jini naye ajui ghaibu. Basi kwa kuwa wewe hujui chochote na wewe pia, na yeye jini atafanya hivyo hivyo. Atafanya hivyo hivyo, lakini hawezi kujua jini, hawezi kujua ghaibu kwamba wewe hicho safari unataka kwenda, sijui itakuwa na mkosi, itakuwa na nini, usiende. Amekudanganya tu, yani usanii sanii tu. Ni huyo ni jini anafanya kile kitu. Yani yeye anakifanya hivi afu jini yupo pale kwa sababu wewe muoni, jini yeye anafanya hivi. Anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini ni upotovu tu, wala hamna chochote, usanii sanii. Hakuna anayejua ghaibu, Allah ameshathibitisha. Sasa ukidanganyika na haya, Waislamu wengi wamekwenda kwa matabibu wa hivi, anafanywa kitu kinafanya hivi, anaamini kabisa. Anaamini kabisa. Mara sijui maji anakuaje, sijui kitu maji anatembea, sijui akifika hapa akisimama inakuwa hivi. Yanatembezwa na nani, anasimamishwa na nani? Huyo ni jini, wewe umuoni. Na utakuta waganga wa hivi wanaishi na majini katika vyumba vyao vya uganga, wamo majini mle. Na ndio maana kila akitaka kufanya jambo lazima anazungumza nao. Anazungumza nao, lakini na yeye akishachanjiwa kitu kwenye mwili ambacho kinamwezesha kuzungumza nao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tulizungumza katika madhara ya kinga za waganga, tumezungumza sana pia hiyo kwamba hayo makinga mliochanjiwa majini hao wanawezesha kutazamia, watakapoanza kuzeeka lazima nyinyi pia mwanze kuzeeka. Watakapoanza kuugua ugonjwa wa uzee na nyinyi lazima muugue ugonjwa wa uzee, kwamba wao wakizeeka wana miguu inakufa ganzi, mwili unakufa ganzi, mwili miguu yao ina miili yao inawaka moto, miguu inawaka moto, na nyinyi lazima mtakuwa hivyo mtakapofikia uzeeni. Lazima miguu itakuwa inawaka moto, miguu itakufa ganzi, watu watapoteza hamu ya tendo la ndoa. Yani madhara yake ni makubwa sana unapozeeka, mapresha, manini. Tulizungumza katika mada ya madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Unaweza ukaisearch tu ukaipata katika YouTube ipo. Unaandika tu Imamu Mohamed Malina, una madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu, iko namba 1, hii iko mpaka namba 4. Utapitia moja moja na utapata faida Kwa ajili ya hiyo, na tulisema baadaye tutakuja kufundisha namna gani tunaweza tukawasaidia watu, namna gani wanaweza kumuondosha huyo shetani ambaye ulishonewa katika mwili wako, ulichanjiwa katika mwili wako, namna gani anaweza akaondoka, na anatoka tu, anaondoka tu biidhnillah taala. Yani Qur'ani ni maneno ya Allah, haiwezi kushinda kitu. Watu tu udhaifu wao, si lakini Qur'ani haiwezi kuwa dhaifu. Udhaifu wao tu hao watu ambao wanachanganya changanya ile kwenye kwa anasema Qur'ani, anasoma Qur'ani, anachanganya changanya na vitu vingine, au tu ndio wana udhaifu wao, lakini Qur'ani haiwezi ikashindwa chochote, kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha ambaye hawezi kuponywa na Qur'ani, hawezi kuponywa na chochote. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kuwa muongo. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani tutosheke na hayo kwa ajili ya muda wa kipindi, lakini bado tutaendeleza mambo mengine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akatufundisha. Hata tangu zamani wakati wake kuna vitu vilitumika kwa ajili ya ramli, vilitumika kwa ajili ya ramli. Nadhani tutavihudhurisha katika mada ijayo ambayo pia inaweza ikawa ni mada ya mwisho katika mlolongo wa mada hizi. Kwa hiyo tunakuombeni msubscribe channel yetu, na Allah awatilie katika nyoyo, na hiyo sababu ya kubadilika. Wale ambao mnafanya hizi huduma, mnafanya hizi kazi, jaribuni kubadilika. Hasa wale ambao mmesoma Qur'ani na washangaa sana, mnawashangaa sana. Wewe umesoma Qur'ani, umehifadhi Qur'ani, bado tena una mashaka na Qur'ani. Udhaifu wako tunakwambia. Kwa hiyo kama kuna kitu kinakutatiza uweze kufanikiwa katika tiba ya kisheria, piga simu tukuelekeze. Wewe usijione wewe si umesoma wapi, si umesoma wapi. Kuna watu wanadhani eti amesoma, ameenda Madina, ameenda wapi, ndiye anaweza kujua mambo yote. Yaani wewe kwenda Madina, wewe kusoma vitabu vyote ukamaliza, kuwa na PhD na degree ya dini, yani huwezi kujua yote. Nakwambia kuna watu Allah amewapa, lakini wana elimu kidogo tu kabisa ati. Kwa hiyo Allah ndiye anawapa watu, anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Kwa hiyo usijione wewe kwa sababu umesoma uweze kupata ushauri kwa mtu mwingine. Usijione kwa wewe una cheo, una wadhifa mkubwa, uweze kupata kwa ushauri kwa mtu mwingine. Yaani elimu huwa haina mwisho. Kwa hiyo unataka wewe uulize tu watu wakusaidie namna gani unaweza kufanya tiba hii na ukawa strong na ukafanya mambo makubwa na ukapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala fi dunya wal akhirah, ukaondoka hali ya kuwa wewe ni mtu safi kabisa. Vinginevyo utaondoka wewe ni mchafu kwa sababu umepinga, na ukipinga yaliyoteremshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe lazima unakwenda motoni. Ukipinga kwamba ghaibu wewe unaijua na Allah amekataa, hakuna anayejua ghaibu ardhini na mbinguni isipokuwa ni yeye, umepingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kukutana naye. Yoyote anayefanya mambo ya ovyo lazima utakutana naye. Famulaqihi, utakwenda kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukwenda kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa huna hoja, tayari utakuwa umejipeleka motoni wewe mwenyewe. Na Allah tuongoze na waongoze wote ambao wanafanya huduma hizi. Kwa ushauri zaidi na kutuhitaji kwa ajili ya maelekezo, basi unapiga namba 076768 48 18 07 0621, Halotel hiyo 06 0621 047 314. Ukitupigia basi utatupata moja kwa moja na tutakupa ushauri kama utahitaji ushauri. Kama na wewe utahitaji kutushauri, basi pia tuko tayari, sisi tuko tayari kwa ajili ya kupokea ushauri wako, au unaweza kuandika katika comment, basi tutaupata ujumbe wako na tutakufanyia kazi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.